Wakitumia vizuri fedha zinazotolewa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii nchini TASAF wanaweza kujiletea maendeleo na kuondokana na umasikini. Baadhi ya wananchi walionufaika na mradi wa TASAF awamu ya tatu wilayani Ifakara wamesema mradi huo una manufaa makubwa. Mbozi Katala anatuarifu zaidi.
Ni kama sinema kwa watu waliojua hali ya maisha ya mama huyu Coleta Nipala miaka miwili iliyopita, akiwa na jukumu la malezi ya watoto watano bila usaidizi. Waswahili husema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Msemo huu umedhihirika ndani ya kipindi cha miaka miwili kwa mkazi huyu wa kijiji cha Mbasa, halmashauri ya mji wa Ifakara mkoani Morogoro, kubadilisha maisha yake baada ya kutumia vema pesa aliyopata kupitia mradi wa TASAF. Sasa ni mmiliki wa kiwanda cha kutengeneza mafuta ya mawese.
Kwa hiyo nilivyoanza mradi huo, awamu ya pili naye nikawa nimenunua mbuzi wawili jike, wakawa wamezaa mpaka dakika hii na mbuzi watano. Awamu ya pili nikanunua nguruwe wawili.
Mita chache kutoka kwa Coleta Nipala na kutana na Mwanahamisi Mpingawandu aliyejikwamua kutoka maisha umaskini kupitia mradi wa TASAF na hatimaye kuanzisha mradi wa kukodisha baiskeli na ujenzi wa makazi bora ukiwa ni ukombozi kwake. Mume wake Shabani Waziri mwenye ulemavu wa macho na jamii inayowategemea.
Nikaona hii hela hii ndaikaa naye maanake nitaitumia. Nikaamua kuipeleka shamba. Nikapeleka shamba, kila ninavyopata naenda kuhudumia shamba langu. Nilimaliza shamba langu nikavuna mavuno, nikapata gunia 8 hadi debi 10. Gunia 8 za debi 10 10. Nilivishapata hapo nikaona ngoja nichukue niuze. Nikauza gunia 4, nikafyatulisha tofali. Nikafyatusha tofali zangu nikauza. Niliviuza nikanunua baskeli. Nilivyonunuwa baskeli basi ikawa nazidi kuendelea kuzizalisha.
Tulikuwa tunapenda, mimi nilikuwa napenda au nakuwa naomba TASAF itusaidie. Itusaidie kwamba sasa hivi tumeanza tuko kwenye ujasiriamali. Basi hata mke wangu achukuliwe akajifundisha ujasiriamali.
Elimu ni moja ya eneo lililolengwa vyema na mradi wa TASAF awamu ya tatu katika shule ya msingi Mbasa na Maendeleo, kukiwa na ongezeko la ufaulu pamoja na makazi bora kwa walimu.
Baada ya kuwa nimehamia hapa kidogo, hata matokeo yamekuwa ni mazuri kwa mwaka jana, kwa sababu unatoka tu hapa mapema unatoa kazi na jioni unaweza ukaja ukapika ukarudia tena pale. Kwa hiyo imetusaidia kwa namna fulani.
Mwanzo kabla hatujaingia kwenye mfuko wa TASAF tulikuwa hatupati mahitaji kama haya. Nilikuwa siji shule kwa sababu uniform sina.
Upande wa shule, uniform, viatu, daftari na mabegi nanunuliwa.
Mradi wa TASAF awamu ya tatu unakwenda sambamba na azma ya serikali ya awamu ya tano katika kuboresha hali ya maisha wa Tanzania ili kufanikisha nchi yenye uchumi wa kati ifikapo mwaka 2030. Mbozi Katala, TBC, Ifakara.